So watu wangu, kuna this post by the way ilipostiwa pale na one Dr. Irene, the life of Dr. Irene Mwende. Mnaweza enda mwangalie pale Facebook guys, muone ile post alipost aki address Kanyari, and she was like, if I were Prophet Kanyari, if I was like, kama mimi ningekuwa Kanyari, I would convince Mama Betty Bayo akuje aishi na watoto kwa ile nyumba alinunua pale Runda, akae pale ndani na watoto. Cause hata yeye ni time ya uzee wake anapaswa anahitaji peace, apumzike, amejisacrifice sana na miaka mingi. So mimi ninataka niwatume under that post, endeni muangalie comments. Kila mtu ako na maoni yake, na ukijaribu kuangalia hizi maoni zote at some point zina make sense, cause kuna mtu hapa alisema kitu ya kwanza niliona comment ikisema that Sky will kill this shosho na pressure, atamuua na pressure. You know what? Ukijaribu kuangalia zile vitu Sky alikuwa na address pale, na by the way, let me make this clear. Kuna watu wanakuja kwa comment section kuniambia, oh, mambo yako familia za wenyewe. Am I the only one mwenye ana create videos kama hizi za Kanyari? Leave me alone bwana. Na mimi sikuogopi by the way. Rusha mawe nichukue nijenge choo, mimi sikuogopi. I hope hiyo nao nime nini, hata ukicomment aje hiyo haitanifanya ni feel anything. In fact inanipea ile motisha cause I'm not the only one mwenye anatengeneza such video. So waendelea tu kusema oh, leave familia za wenyewe sijui nini nini nini. Wao wenyewe ndo walizileta, so sisi tuna receive, tunazipokea na ni lazima we address kila kitu. So let's continue watu wangu. So kulingana na zile vitu Sky alikuwa na sema pale kwa live enyewe, ukijaribu kuangalia that comment at some point inajaribu ku make sense, and kumbuka that alisema that familia iliwa block, familia iliwaachilia. Sasa ule shosho akikuja wataishi aje pale? Like wataishi aje? Huu ni mtoto saa hii mulisikia kwa live anajua ku address mambo na relationships, eh? Ufai kulia mbele ya mwanaume, we ni mwanamke unapaswa ujikaze and all that. Just imagine a 14 year old ana address mambo na mapenzi, eh? Hebu uwe jaribu kujirudisha nyuma at 13. Mimi hata nikiwa hiyo 18, hiyo 17, 18, like nilikuwa tu mjinga mjinga wa mapenzi, but this is a 14 year old mwenye like anajua ni kama ameenda shule ya mapenzi akasomeshwa vile mtu anapaswa kukaa. Jamani yo. And also nikaona comment ikisema hivi eti Mama Betty si ati amekatalia kule, ni mambo na makaratasi and all that, na anaogopa the moment atakuja Kenya kurudi inaweza kuwa ngumu. So hapo napo siwezi sema cause mimi sijui, mimi sijui. Sasa wenye mnajua, wenye mshai nini na huko mnaweza tuambia kunaendanga aje huko, hmm? Tuko wengi wenye hatujui, si mimi peke yangu, tunataka kujua kwani yeye alitravel akitumia nini and ni nini itamfanya, cause hata ile time ya kupumzisha Betty Bayo, hiyo ndio kesi bado ilitumikanga. Watu walisemanga oh, akishakuja itakuwa ngumu kurudi and that's why hakuwahi kuja hadi wa leo, na anashindanga kusema that hey, I will come back sijui nini nini and all that. And also kitu ingine watu wakasema hivi na mimi najaribu kwa nini kulingana na comments, that's when niwaambia mwende muone hizo comments zenye zilikomentiwa na that post ya the life of Dr. Irene Mwende, and akasema wengine walikuwa wanasema this guy, what if hao watoto wataki kuishi na baba yao? Nayo hapo naweza support, I can support that. Nita support kiaje? Imagine hizo fight zote, unaona hizo vita zote, hizo vita zote watoto like hao baba wawili wamekuwa wakipigana. If at all hao watoto wangekuwa wanapenda Kanyari, their biological father, wangekuja, but unapata pia ni tricky. Wangekuja, Sky angekuja kwa ni babake mwenye alimleta kwa hii dunia, angekuja aende aishi wapi pale? That means like I feel kuishi na Kanyari. Na kitu ya kwanza niliwaambia, kitu inaweza kuwa inafanya Sky asiende kuishi na Kanyari, kitu ya kwanza anajua that ule ni babake mzazi, like ule ni babake kumzaa, na ni lazima kuna sheria atafuata, like lazima atazifuata. Anajua Kanyari ni mstrict and hawezi kubali kwenda pale, so anaenda pale kwa Tash kwa anajua ule babake hawezi mshautia, akimshautia anaweza enda kwa babangu, unaona? So hiyo ndio trick anatumia, na hapo katikati ndio anapotelea. Hmm? Hapo sasa ndio anapotelea watu wangu.
So huu mtoto kusaidika like imekuwa ngumu and ni hard. Mnakumbuka there was a video alifanyanga kwa channel yake kitambo sana, and kwa ile video I think alikuwa anajibu ma Q&A questions and one of the comments like comments mingi zilikuwa like between baba and daddy. Baba ni Kanyari, Kanyari aka Baba, Tash aka Daddy. So ninataka mwambie pia muelewe. Nikisema baba mnajua ni Kanyari, nikisema daddy ni mnajua ni Tash. Akaulizwa between baba and daddy, who do you love most? And hapo katikati hata wewe utajijazia. First of all alisema that alipenda Tash cause Tash alikuja kwa maisha yao like wakiwa wadogo, akawapenda, akaleta peace, you know? Yani akasema walikuwa wanaishi like a weird life, and hiyo ndio reason alipeana as to why anapenda Tash. And also akarudi kwa baba Kanyari akasema for Kanyari I love him because he is our biological father and you know, hivyo ndo alisema. So now unaweza elewa ni kwa nini wale watoto bado wako kule kwa Tash. Hii weird life walikuwa wanaishi ni gani? Eh? Na alijulia wapi walikuwa? Anyways, wacha niache hiyo. But hivyo ndio mambo iko. After hiyo post ya The Life of Dr. Irene, watu walikuja na a lot of comments cause watu wako like no, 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 no. Hata mkisema shosho akuja hapa, huu mtoto atawezana na shosho peke yake. Mm? Na pia kuna wenye wanasema hakuna vile atakuja kuishi kwa nyumba ya the son in law, but mimi sioni ikiwa na issue cause hii nyumba si ati Kanyari anaishi hapa. Kanyari anaishi, mlisikia akisema anaishi Chokaa, nyumba iko Runda, unaona? Alafu hiyo nyumba alikaribisha karibu juu ya watoto wakitoka shule ikuwe ni hapo tu karibu. Yeye aishingi kule. So hata akileta Mama Betty no problem because hawatakuwa anaishi hapo. Kitu atakuwa anafanya ni kwenda tu kuwa visit and then anarudi. That's all. Hata akileta sister yake pale, sister Betty aishi na wao, hakutakuwa na issue. So mi sioni issue yoyote na Mama Betty kukuja kukaa pale. Yes. Yeah, lakini sasa hapo kwa kukuja ni tricky. It's like Mama Betty pia amezoea ile life ya huko. Mm? Amezoea maisha ya huko, so anaona akikuja huko ni stress tupu. Eh? Cause yeye mwenyewe hajajitokeza akapeana sababu zenye zinafanya anafungiwa kule, like hataki kurudi. Eh? Watu wengi walitarajia sana hata ile time ya mtoto wake kupass akuwe wa kwanza kuland, but mm-mm. So hapo hivyo kuna tu venye kuna vile, yeah. So hata nyinyi pale kwa comment section, wacheni pia nione maoni yenu. Hiyo post nitawekea pale, mniambie wewe unaonaje? Hmm? Unaonaje? Wewe kwako ni gani, ni gani unaona ikiwork? Eh? Usikae hata shosho akikuja wataishi pamoja, wataishi. Tunataka tujue cause alishatoka akasema familia. Mm-mm. Alafu hii kitu saa at some point inakaa ni kitu iko stage managed, ni kitu yani ilikuwa imepangwa. Mara watu tena wameanza kusema oh, Kanyari ni kitu wamepanga cause you know anawania kiti pale Kasarani, labda ndio maana wamepanga hii kitu. Guy, na kama ni kiki my friend, atakuwa ametukosea vibaya sana, eh? Tumeamua kutrust Kanyari this time round, but isikuwe ni kiki majamani, isikuwe ni kiki cause muliona tu sijui mara mtoto wako live, baba amekuja, msichana ameanza kumcompliment sijui yakati nakaa aje, kidogo kidogo twende tukawatch family movie. Yani hizi vitu tu zilienda hivi hivi mbio mbio, sijui nini au so akafurushwa. Ai, unajiuliza hizi vitu zote mpaka Mosiria ameongea, like Mosiria ameongea and uko like ai, ukiona Mosiria ameongea hii kitu inakaa serious. But unaweza shangaa sana ukipata ni kitu ilikuwa imepangwa, and if ilikuwa imepangwa, mtu tena akiingia kwa shida, tutakuwa tunafunga simu zetu na tunanyamaza. So wacha tuone vile kutaenda. Make sure you subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video and make sure you share this video. Road to 10K subscribers, guys. Bye bye.